Show, guys. This is On Fleek, where we flow flawless as usual every Monday from 3 to 4 p.m. Keep the conversation flowing on our social media platforms. That is Facebook, Twitter, Instagram at KUTV Kenya, and we're also live on our YouTube page, that is OnFleekTV. Yeah, so the conversation was about phone etiquette.
Phone etiquette, whether people should call you after 8 p.m.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mimi nikasema don't call me giza ikiingia unless it's very necessary, ni emergency.
Mm-hmm.
Hiyo tuna allow. I'll pick your call, mtasikia ni kitu, unajua there is something iko na weight. But kama unanipigia kuniambia, "Eh, mrembo, niambie," wow, nitasema hakuna network na nitakata simu.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah, that's simple.
Yes. So we have a guest with us.
He's a musician.
But he's a musician. He's new in the industry, and he's doing and making a lot of moves out here.
Considering he's young.
Considering he's young, one, considering he's very new in the industry.
Yeah.
And I think at this point we just, ni kama tutakuwa tunamimpretize because we know more. We've encountered a lot of musicians more than him.
Yeah, tumezoea like watu wako kwa music industry saizi, we have been so used to their faces.
Yeah. But unajua, what I usually say about also for us content creation is just starting and ensuring that you do the best each and every other time that you go at it.
Yeah. Starting. Bora you take a step to start what you're good at, and then you just wait juu saa hizi like we have so many upcoming artists na I think it's good if you feel you can do music, comedy, you just have to take one step, start.
Yeah. Mm-hmm. Jeff umempata? Mm-hmm.
And for that, with that being said, so we have a very young man in studio who is a musician, but sitaki kusema jina yake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Obviously I want him to speak for himself.
Yeah, guys, because honestly, we'd want the person wants to akue like I get kujiongelea, ajibrand, alafu I make sure that amekufanya.
Ajibrand, ajibrand.
Why would you listen to his music?
Yeah.
Why would you want to know more about him? And then also remember, you can comment on our social media platforms. Tutasoma all the comments tukimaliza. Today has been very tight.
Yeah.
I know time actually inaenda kuisha, and I'm just like inafaa kufika 4 and it will get trickier.
Inaenda tu haraka.
And also remember, okay.
And before that, Stacy, actually, I have someone hapa hivi ana comment,
Mm-hmm. Okay, sema.
anasema, "I love the show. So pia mimi, my guy doesn't like it when someone calls me past 9 p.m.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ndo tusikosane,
Mm-hmm.
usinipigie simu." Tunaona tuko wengi wenye hatutaki kupigiwa simu.
That's right. So without further ado, to introduce the guest, right? So hi.
Hi, I'm good.
How are you?
How are you?
Yeah. Uh-huh.
So naitwa Hilla Classic, Hilla, Hilla Classic, aka the African Rapstar.
Mm-hmm.
Mi ni msanii.
Mm-hmm.
I'm a rapper.
Mm-hmm.
I'm a versatile rapper. I can do almost any kind of music.
Mm-hmm.
Just rap.
Mm. Oh, nice.
And are you in school?
No, I'm not in school.
Or like ulimaliza form 4 and then bado hujajoin campus?
Nilimaliza high school, so niko hustle tu.
Uko hustle. Ulimaliza high school lini?
Oh, that's nice.
Ndo watu wasifikiri ulimaliza kitambo.
Ama uko high school.
You know.
Nimemaliza high school this year actually.
Oh, wow, that's nice.
Yeah. Mm-hmm.
Then
So like we had told people, umesikia tukiwa preempt, tukiwaambia, like you're very new in the industry and you just finished high school. So did it start in high school ama ulijua unaweza rap lini?
Nilianza kuimba like nikiwa form 2 ndio niliingia studio time ya kwanza.
Mm-hmm.
But kuingia studio nilifanya gospel kwanza.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I was singing yenyewe kusing.
Mm-hmm.
But after time imeenda hivi, unajua ukiingia kwa industry ukiwa so ukianzia kwa industry unafanyaga kitu yenye wengine wanafanya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. You try to look at what is best.
But sasa vile sasa niliendelea hivyo ndio nikajua like niko wapi penye nikajieka, so
Mm-hmm. Mm-hmm. So, in short, you traded gospel for rap.
yeah.
Why?
Nikianza, mwenye alinipeleka studio kwanza, mwenye aliintroduce story na music alikuwa gospel artist.
Music.
Mm-hmm.
So ilikuwa ndio niingie studio, mi ndio nililipa fee, studio fee, tukafanya collab na yeye.
Mm-hmm.
So nilikuwa nifanye gospel tu.
Mm.
Then after nimeendelea hivyo, ndio after nimemaliza high school ndio nilikuwa naandika mangoma za rap, but haikuwa gospel, ni secular drill, nafanya matrap nini nini. So nikaanza kufanya Trap after nimetoka high school.
Usiulize swali bobo.
Yeah, so nafanya drill sahii, niko focused na drill sana sana.
Oh.
Yeah.
Okay. So the thing is, you will you join university ama utaendelea na the art that you now started?
So sahii niko focused na I want to kufanya mambo na film production na photography hivi. So like si join campus. I got skills. So nasaka tu yani hustle tu nijijenge kwanza ndio nianze.
The ones that
Ndio anze music
Yeah.
it's allowed actually, because honestly, you tend to think that if you get to do your skills first, una get kujua what you're supposed to be doing, una get kujua this and this is what I'd want to learn more about it.
sasa.
And we've encountered many people who tend to talk and say that I'd rather mtu angeenda kwanza aende asome, akishamaliza aende aingie industry 30s, alafu akishamaliza kuingia industry ndo arudi asome.
Arudi asome sasa.
Like Pretty Boy, what was his name?
Pretty Boy.
No. Yeah, there was this other guy.
Alisema, he said he will still do music, but bado kwanza hajaisomea.
Yeah. PJ.
PJ.
Yeah, PJ. I think you know PJ. He's a socialite and a TikTok, yeah,
Najua.
Influencer.
sensation and an influencer too. So he advocates for that. So it's not such a bad thing. But remember, you need to have your focus also, because unaweza kula pesa, pesa ikuwe tamu ukose kurudi kuingia kusoma.
Kwanza kurudi shule alafu when you're writing your music, what inspires your lyrics?
Yeah.
Ama you just wake up, you write the lines?
So sometimes unaweza maybe msanii anaweza kucall mwingie studio akwambie niko na track fulani nataka uweke verse. So naweza weka verse kwa studio na nirekodi hiyo siku. Maybe sometimes na feel tu naweza andika ngoma na feel tu na feel niko na vibe yani. Naandika tu kwa simu, zimejaa hivi kwa notes. Naandika tu kwa simu, nikifika stu naongea na producer, tunafanya mambo yetu hapo hivyo.
Okay. So there's a conversation you started on your social media pages about having a management or a manager. What's your take on having a manager?
Story na management, actually wasanii wadogo mi sina manager sahi. Wasanii wadogo hukosea kufikiria like kukuwa na manager wewe ni kama star, unaona? But wanafanya mistake, unachagua kukuwa na manager na like kama mi naweza kuwa na manager, mi ndio namwambia tunafaa kufanya hivi, tunafaa kufanya hivi. Hapo si ana ni manage, ni kama mi ndio na manage, unaona?
No manager, yeah.
So unafaa kama ni manager wa msanii anafaa kuende anakuongoza na anakuonesha njia, na unafaa kuchoose vizuri juu umeona cases za mastaa wengi.
Yeah.
Unaanza ukiwa mdogo manager fulani, ukifika ukikuwa star umeanza kuingiza do, manager anakufanyia mambo yake, unasikia mmekosana, maybe umenyimwa hizo channel zako za YouTube nini nini. So unafaa kuchoose manager wisely. Na msee anajua industry vizuri.
Vizuri. And that is actually a very good point, because have you been scammed before, maybe by a director, mtu anakushutia video yako alafu unampigia simu ile siku maybe unataka kuilaunch hapatikani? Because I have a friend mwenye alifanyiwa hivyo after tumeenda shoot the whole day.
I pray he doesn't encounter that, honestly, because...
Yeah.
Hata mi nishaenda shoot fulani ya ngoma fulani. Actually hatujai release hiyo video. Tulifanya video but the guy akaanza and tulilipa kila kitu.
And you got to pay for everything.
Director akakuja akafanya video, akaenda na clips akasema sijui zilifutika, sijui nini, aongezewe do ndio
Zifanya nini?
Mshoot tena.
zikuwe restored ama tushoot tena.
No, it's his fault. He needs to cater for it.
Alafu ilikuwa collab, so kuongea nao wase wengine hawakuelewa. So mi kwangu nilielewa, maybe tungetafuta solution, maybe turudie video ama nini, but hawakuelewa, so walisema hadi tuache video nini.
So tell me, how do your parents take you not going to study and doing music?
Doing music.
Story ya wazae nayo ni ngori juu like mi nikianza music, kama madhe hakuwa anakubali vile yani naanza music, alikuwa anaona ni kuwaste do nini, na kuwaste do aingizi, anauliza inaingiza aje sasa, unaenda urecord uweke YouTube inaingiza aje, like hakuwa ana understand.
You're joking, yeah. And how haingizi pesa.
But mi nilimuelewa vile nilijaribu kumueleza.
But I need to change something that you're talking about. Kurecord music haiko YouTube peke yake. Kuna very other many music platforms. And then in music there's also music business. You need to know music business because kuna, is it PRSK and easy organizations that can pay you for your music. Like They get your music copyrighted, alafu wanakulipa each and every other time. So it's not only YouTube that does that.
Boomplay.
Yeah. So you were telling us. So what did mom say?
So alikuwa anasema ni mambo na kuwaste do, but nilimuelewa. So like mimi siwahusishi kwa music yangu. Nilisema ning'ang'ane kivyangu, akiona imeanza kulipa ndio sasa nitamwambia, unaona chenye nilikuwa najaribu.
The fruits. Miracle Baby. Actually, today on our tea time, we are speaking about Miracle Baby. Miracle Baby doesn't have a father. So the father, now that Miracle Baby is in the limelight, anakuja anasema now that hani support. You know, it doesn't really work that way because you weren't there. But now that your mom is in with it, you know, you can just let her know. Mpe conversations kiasi kiasi, mwambie this and this is how it's flowing.
Alafu nilimnyamazia, like kama saa hii nimempigia simu nikamwambia nitakuwa kwa TV. Namuonesha, unaona zile vitu ulikuwa unasema sijui hazileti nini. Unajua anafurahi akiniona kwa TV hivi.
Those are the little things. Yeah.
So nangoja tu nini hizi achievements zenye na make ndizo zitamuonyesha ile kitu nafanya ni kitu ya haja.
Yeah. And that is nice by the fact that you're having them know what you're doing, because it's not that they don't want you to do it, but sometimes they're just afraid. You hadi mimi when I once told my mom nataka kuwa actress, ilikuwa like, yeah.
Yeah. They wouldn't want you to make mistakes, but I'd advocate for you to make better mistakes because we all are risk takers, and if you don't do a risk take,
So in 2 years time, maybe 5 years time, where do you want to see your music?
So in 5 years mi nataka kitu moja peke yake. Nataka mi kama nimeenda show fulani, yani wasee wana sing along tu kwa song zangu. Hiyo ndio kitu nataka kuachieve in 5 years.
So project gani inakuja sai?
Sahi kuna video nafaa kufanya kwanza, freestyle video, audio iko already on YouTube na streaming platforms zote.
What are the platforms?
Boomplay, Spotify, huko iTunes, Deezer, zote ziko huko. Hilla Classic utapata, inaitwa Vum Vum Freestyle. So tuna drop video next month. Then after hiyo video kuna nitakuwa nafanya freestyle kila mwezi. Freestyle ya yani ya maybe trap nini nini hivi. Alafu sasa after hizo freestyles kuna ngoma na drop before the year ends. Nimeshirikisha marapa wa Kirinyaga, mimi ni wa Kirinyaga. So iko na rappers wa Kirinyaga wenye najua best, producer ni Mkirinyaga hivi. So hiyo ina drop before the year ends. Then next year na drop EP. EP, yani unifollow tu kwa socials.
We'll be waiting for that.
On your YouTube channel.
And umesema social media platforms zako ni Hilla Classic. And guys, tunafunga show hapo leo. It has been so engaging, and I hope umetoka with a few pointers because we cannot maliza zote.
Yeah.
So keep the conversation going on our social media platforms. Tumeni hizo comments, tutazireply tukikuwa off air. Guys, tell us the stories, what you liked, what you didn't like about it, because of course kunazo. And we'll be right back next Monday.
Yeah. Next Monday from 3 to 4, I am your girl, Waweru Bobo, and you have heard it from Classic Music. Kama ni musician, you can always start. Doesn't matter how old you are, ama nini, you just start.
And I have been your host, Stacey Atieno.
Otherwise,
We flow flow.
flawless.
Bye.